Naam, twende moja kwa moja bila kulaza damu. Movie yetu inaanza na maneno yanayomaanisha kuwa muda ambao tunajaribu kumaanisha kwamba shetani hayupo, basi ndio muda ambao shetani huyu huyu huwa anajisikia furaha zaidi. Inasemekana kuwa kuna padri aliyeitwa Padri Gabriel Amorth. Huyu alikuwa ni mtoa mapepo mkuu wa jimbo la Roma. Alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 5 1925 na akafariki 2016. Akaifanya kazi hii kuanzia mwaka 1986 hadi 2016. Movie yetu inaendelea ikiwa inamuonyesha Padri Gabriel akiwa na pikipiki yake ndogo, hizi wanaziita skuta. Alikuwa kwenye majukumu yake ya kazi na nyakati hizi zilikuwa nyakati za usiku, muda ambao mashetani yana nguvu balaa. Ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 6 1987, na mwaka huu nilikuwa ni mwaka mmoja tu tangu aanze kazi yake hii, kazi ya kutoa mapepo. Ilikuwa ni mtaa wa huko Tropia, huko huko Italy. Alifika kwenye nyumba moja na aliona nguruwe mmoja mzuri hapo nje ya nyumba hiyo, akawa anamsifia kuwa nguruwe huyo ni nguruwe mzuri. Kisha akakaribishwa mpaka ndani. Alipofika ndani alimkuta mmoja kati ya padri ambaye alikuwa padri mmoja mdogo sana katika swala zima la imani. Lakini pia katika familia hii ilikuwa imekumbwa na jambo ambalo ni kubwa sana. Jambo hili ni kijana wao wa kiume aliyeingiliwa na mapepo, na mapepo hayo yalikuwa yakimfanya kijana huyo aweze kuongea kwa lugha ya Kiingereza. Wakati wao huko Italy wamekuwa wakiongea katika lugha ya Kiitaliano. Padri Gianni alikuwa ni mmoja kati ya padri ambaye alikuwa katika nyumba hii na alikuwa amemkaribisha Padri Gabriel Amorth kuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ataenda kusaidiana naye katika swala zima la kuondoa pepo hilo. Wanasema kwamba madaktari wengi wameweza basi kufanya majaribio ya hapa na pale ili kumponya kijana huyo, lakini imeshindikana. Basi Padri Gabriel anamsogelea mtoto huyu wa kike aliyekuwa akichora picha yake, na picha hii ilikuwa ni picha ya ndege. Akawa anamuuliza, unachora nini binti mzuri? Binti wa watu akajibu anachora ndege. Akamsifia kwamba ndege huyo ni mzuri na ni kitu ambacho ni kizuri. Basi akamshauri binti huyo asali sala Baba Yetu, na huku akiwa anazidi kumfuatilia kijana huyo katika chumba chake. Padri alipofika katika chumba hicho akaanza basi mambo yake, akapiga ishara ya msalaba, na baada ya hapo pepo hilo likaanza kugundua kwamba kuna kiumbe ambaye ameweza kuingia katika nyumba hii. Kiumbe kikaanza kusema, mimi jina langu ni Legion, ni shetani, na mimi ni jitu ambaye lina mdomo mchafu sana. Maneno yako hayawezi kusababisha mimi hapa niweze kutoka katika mwili wa kijana huyu. Kwa hiyo Padri Gabriel akamwambia, kama wewe ni shetani, mimi jina langu ni nani? Shetani basi akaweza kutaja jina lake kwamba yule pale ni Padri Gabriel. Shetani huyo alikuwa akijitapatapa na akiwa anajisifu kwamba anaweza kuingia katika mwili wa mtu yoyote yule. Kwa hiyo Father Gabriel alipomuuliza kwa nini unamtesa kijana huyu, shetani alijaribu tu kusema, akajibu kwamba nitamtesa yeyote yule nitakayemtaka na kitu chochote kile ninaweza basi kukiingia na nikakitesa. Basi Father Gabriel akamuingiza shetani yule katika mtego ili aweze kutoka katika mwili wa kijana huyu. Akamwambia, je, kama wewe ni shetani kweli na una nguvu, jaribu kuingia katika mwili wa nguruwe huyu. Alipojaribu kuingia katika mwili wa nguruwe yule, hapo ndipo basi shetani alikuwa amejazwa katika mtego na akaingia katika kichwa cha nguruwe yule. Hapo hapo ndipo nguruwe yule akapigwa risasi hapo hapo. Na kitu ambacho kilikuwa ni kizuri zaidi ni kwamba alimuingiza katika mtego ambao hata yeye mwenyewe alikuwa hajui kwamba yuko katika mtego. Hiyo ilikuwa ni nguvu ya filosofi ambayo Padre Gabriel alikuwa nayo. Padri huyu ni mmoja kati ya mapadri ambao ni wachache sana katika ulimwengu ambao wanatumia elimu yao kwa ajili ya matakwa mazuri na matakwa ambayo basi yanahusisha swala zima la dini husika. Sasa huku akiwa basi anazidi basi kupambana, alikuwa anamwambia kijana huyu mdogo kwamba pambana kijana wangu, lala, shetani ameshakutoka na Mungu yu pamoja nawe. Hii ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 7 1987. Padre Gabriel alikuwa basi anamuuliza mmoja kati ya askofu wa Afrika kabisa. Huyu ni Mwafrika mwenzetu ambaye huyu askofu anaitwa Lumumba. Alimuuliza kwamba kwa nini Mtakatifu Michael hakuweza kumuua shetani? Au ni huruma yake iliweza kumfanya aweze kumwacha shetani mpaka katika siku hii ya leo anazidi kututesa? Askofu Lumumba yeye alizidi tu kumwambia kwamba kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukayafanya, lakini pamoja na yote nitazidi kukutetea katika jambo lolote lile. Umekuwa ukifanya kazi nzuri sana. Tuachane na huko, tunarudi katika familia moja ambayo ilikuwa imefika katika diocese moja. Walikuwa wamepelekwa katika nyumba hiyo kwa ajili ya mama yao mzazi, ni mtu ambaye anajihusisha sana na masuala zima la ramani. Sasa hili ni eneo la kanisa ambalo kanisa hili lilikuwa kwa kipindi cha nyuma lilikuwa na changamoto za hapa na pale. Sasa hapa kuna binti mmoja anaitwa Amy, lakini pia kuna kijana mdogo ambaye anaitwa Henry na mama yao mzazi anaitwa Julia. Sasa hapa katika familia hii walikuja katika swala zima la construction purpose, yani katika swala zima la ujenzi. Sasa hapa tunakutana na padri ambaye padri huyu anaitwa Padri Thomas ambaye aliweza kuwapokea watu hawa. Ila Askofu Lumumba katika moja kati ya kikao ambacho kiliweza kufanyika, kikao hichi kilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kumlalamikia mmoja kati ya padri ambaye ni Padri Gabriel. Kwa nini anafanya kutoa mapepo bila kumwomba askofu wake? Kwani kama vile mapadri wengine walikuwa wamemuonea wivu au mapadri wengine walikuwa wanamuonea gere kwa kile ambacho uwezo wake amekuwa akionyesha katika jamii. Sasa wote kwa pamoja walikuwa kama vile wanamdhihaki, lakini padri au Askofu Lumumba akawa anamtetea na kusema kwamba mambo ambayo amekuwa akiyafanya 98% zimekuwa zikifanikiwa na mambo yote hayo yamekuwa ni mchango mkubwa sana katika kanisa. Ile mapadri wengine wakawa kama vile wanamdhihaki na kumuona kama Padri Gabriel ni padri ambaye anapambania tu ukubwa wa jina lake na wala sio kwamba yuko kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Ni kama vile ni wivu ndani ya kanisa ulikuwa umeanza. Na wote kwa pamoja Padri Gabriel alizidi basi kuwaambia kwamba kama kuna mtu yoyote mwenye shida na mimi hapa, aende akamface au aende akaongee na Papa, kwa sababu Papa ndio mmoja kati ya mtu ambaye amenichagua mimi. Sasa hapa katika lile kanisa ambalo Amy pamoja na mama yake Julia, kijana mdogo ambaye anaitwa Andy, kama kawaida yake amekuwa ni mmoja kati ya kijana ambaye ni wa kiume na amekuwa akishangaa shangaa huku na kule. Sasa siku moja akaona katika tobo moja katika kanisa hilo lilikuwa tobo ambalo lilikuwa kama vile linavunja kitu kilichokuwa kiko ndani. Katika eneo hilo akaona basi ukuta ukiwa kama vile unavunjika. Hapa ndipo basi alipopatwa na jambo baya bila hata yeye mwenyewe kujua. Familia yake ipo katika pilika pilika za hapa na pale. Baada ya yote haya, Andy, kijana mdogo ambaye alikuwa amepatwa na tatizo la kushindwa kabisa kuongea, hapa alianza kuongea ghafla, na baada ya mambo yote haya kuweza kutokea, walishangazwa, hawakujua nini ambacho kinaendelea katika mwili wake. Akaanza kujirarua rarua uso wake. Hapo ndipo Henry mwenyewe kwa kinywa chake akasema kwamba bring me the priest. Yaani nileteni huyo padri. Sasa padri ni yupi? Walipomleta Padri Thomas ambaye ni padri ambaye alikuwa amewapokea katika eneo lile, Padri Thomas alitembezewa kichapo vibaya sana kwamba ni padri ambaye alikuwa hahitajiki. Ndipo huku katika eneo la Vatican tunakutana na Pope. Pope ni mmoja kati ya papa, naweza nikasema hivyo. Yeye alimwambia Padri Gabriel kwamba kuna kitu ambacho nimekuwa nikikiota huko Hispania. Kuna mtoto anateswa sana na mapepo na pepo hilo limekuwa likinijia sana ndotoni. Kwa hiyo ninakuomba ufike katika eneo hilo huko Hispania na uende ukamsaidia kijana huyu. Basi Father Gabriel alikamata njia mpaka Hispania. Alipoweza kufika alikutana na Father Thomas, kisha kwanza kabisa wakaanza basi kuongea mawili matatu, na baada ya hapo akaweza kwenda kumfuata Henry, kijana mdogo ambaye amekuwa akisumbuliwa na changamoto hii kubwa. Akapiga ishara msalaba na kuanza basi kwa sala Baba yetu uliye mbinguni. Ghafla Henry akaweza kushtuka kutoka usingizini. Pepo lake ambalo lilikuwa limemuingia katika mwili wake likasema kwamba sala zako hazina kazi hapa, hazina nguvu yoyote hapa. Akamwambia Father, mimi ndio kifo chako. Yani Henry, pepo lililokuwa liko ndani ya mwili wake likamwambia padri kwamba mimi hapa ndio kifo chako. Na hapo ndipo Father akagundua kwamba hili pepo linakuwa kama vile lina nguvu ambayo ni ya ziada. Basi padri ilibidi afanye mpango wa siri, akamuungamisha Padri Thomas ambaye basi ni padri ambaye yupo katika eneo lile pale. Alihisi kabisa kwamba dhambi zinaweza pia zikakufanya wewe mwenyewe binafsi pepo liweze basi kukutesa, kwa sababu linaweza kuona mambo ambayo yako ndani ya moyo wako, dhambi ambazo umezifanya na hujamueleza mtu yoyote wala hujamwambia padri yoyote kwa ajili ya kuweza kutubu. Kwa hiyo akamtubisha, na baada ya kuweza kutubu ndipo wakaanza mapambano kwa raundi hii ya pili. Wakaingia na kuanza kusali kwa kasi, lakini raundi hii pia bado kizaazaa kilikuwa pale pale. Lakini Padri Gabriel alikuwa ni mjanja sana. Wakati wanasali aliweza kusikia neno ambalo pepo liliweza kutamka, na yule Henry ndio mtoto ambaye alikuwa anatumika na pepo hili. Lilikuwa linaongea kwa uchungu sana. Yaani Gabriel alisikia maneno ya pepo lile lilikuwa limesema kwamba umeuchukua mtego. Hapo ndipo Father Gabriel akakumbuka kuwa Papa alishawahi kumwambia pepo ili liliwahi kusumbua sana kanisa hapo awali. Akaenda nje akakuta kuna moja kati ya kisima ambacho kilikuwa kimefungwa na juu yake kulikuwa kuna muhuri wa Vatican hapo juu. Akaamua basi kulitoa eneo lile na kufanya hataki kugundua nini ambacho kipo ndani ya pango hilo. Ghafla Padre Thomas naye akajichanganya ndani, akaenda basi katika chumba cha Henry. Mara ghafla akang'ata sikio lake na akaambiwa hakuna mbwa yoyote atakayetoka katika eneo hili au katika kanisa hili akiwa hai, hapa wote lazima mfe. Ndipo kizaazaa kinaanza basi kuchangamka, wote kwa pamoja wanajikuta katika hali ngumu. Henry anatumia hali ambayo si ya kawaida. Dada yake ambaye ni Amy anajikuta katika mizagamuano ambayo ilikuwepo si ya kweli, ni mizagamuano ambayo ni ya kipepo pepo hivi, naweza nikasema hivyo. Padri Thomas na Gabriel wanamuokoa dada yake Amy, na huku Julia naye pia mwenyewe anaokolewa katika chumba ambacho alikuwa anapigwa sana, damu zilikuwa zimeruka katika ukuta.
Wanaenda kwenye lile shimo ambalo Father Gabriel alikuwa amezidi kulichunguza kwa kasi sana. Kwa makini wanaona moja kati ya siri ya Vatican katika ukuta, na mwisho wa siku wanagundua kuwa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Katika mapango haya ni mapango ambayo yalikuwa yanafanyika mazishi katika kipindi cha nyuma, na ndio maana unaona baadhi ya vitu mafuvu mengi sana. Lakini huku Papa naye alikuwa anaiona barua ya mwisho ambayo kardinali wa ulinzi kabla ya kufa kwake aliweza basi kuiandika, na akasema kwamba kwa hivi sasa shetani ndio anamiliki eneo lile ambalo lipo huko katika eneo la Uhispania. Wanamuona mmoja kati ya kardinali ambaye alikuwa amefungwa katika keji, na hapa wanagundua kuwa kardinali huyu aliumeza ufunguo ndani ya utumbo wake kwa ajili basi ya kufanya kumshinda shetani aliyekuwepo katika eneo lile, kwa sababu angemkabidhi ufunguo ule ulikuwa ni ufunguo ambao utaenda kuteketeza dunia. Sasa huyu aliandika mpaka maneno yote haya ni nani? Hapa ninakuleta kwenye mmoja kati ya mlinzi mkuu aliyehusika katika kuondoa mapepo hapo katika kipindi cha nyuma. Huyu alikuwa ni Pope Exorcist. Hapa ninamwongelea Friar de Ojeda ambaye ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anapambana kuanzia mwaka 1470, namna ambavyo alikuwa amekutana na shetani hili, pepo hili, namna ambavyo alikuwa analidhibiti. Aliongelea mambo mengi sana katika kitabu chake, na hapa akagundua kuwa hata kanisa la Roma lilikuwa linagundua mambo yote, lakini walikuwa wamenyamaza kimya na hawakusema. Kwa hiyo kwa hivi sasa wanagundua kuwa pepo hili limekuwa likiwasumbua watu wengi tena wakubwa kuliko hata wao. Kwa hiyo kwa hivi sasa walikuwa wamejiingiza katika matatizo makubwa sana. Wanalilaumu kanisa, lakini muda unakuwa too late. Pope, ninamwongelea Papa, anagundua kwamba barua ile ilikuwa ni barua ambayo ya mwisho kabisa. Anapata mshtuko, kisha basi anapelekwa katika hospitali. Lakini mwisho wa siku Father Gabriel na Father Thomas wanatubu tena kwa mara nyingine tena. Kila mtu anasema dhambi zake zote bila kuficha, na hapo ndipo vita inazidi kuanza upya. Walianza kusali kwa lisali zima. Ghafla Gabriel akatokwa na pepo hilo, ila likamwingia mtoto wa kike ambaye ni Amy. Akawa anatembea kwenye ukuta kama buibui, yani juu ya ceiling board. Akawapa vitu vya studio moja baada ya mwingine. Pepo likarudi tena kwa Andy, likamjia Father Gabriel wa watu ambaye ni moja kati ya father ambaye alikuwa anajituma sana. Akasema kwamba watu wote unaoona wanateseka katika eneo hili, yani wakina Father Thomas, Amy, Andy, wote ni kwa ajili yako. Father Gabriel akamruhusu pepo lile liweze kuingia katika mwili wake. Hapo ndiko mpaka Pope aliyokuwepo hospitalini alikuwa anaumwa, akashtuka sana na kusema kwamba no, Father Gabriel no, kwa sababu kitendo kile kilikuwa ni kitendo ambacho ni cha kishujaa sana. Hoya, hao watu ni wa Mungu na wanasali sana. Hebu imagine mtu yuko Vatican na anaona kitu ambacho kinatokea huko Uhispania. Wanaweza kuona vitu vingi sana. Pepo linaweza basi kumwandama Father Gabriel, na kwa mara nyingine tena pepo hili limekuja kugundulika jina lake katika sehemu ile ya chini kabisa ya chambers, naweza kusema kwamba katika mapango wanagundua kuwa pepo hili linaitwa Asmodeus. Asmodeus linamcontrol Padre Gabriel huku na kule mpaka katika eneo lile ambalo basi ni eneo ambalo alikuwa amekufa Pope Exorcist wa mwanzo kabisa mwaka 1470. Na hapa ndipo mapigano yanazidi kuwa makali. Hapa ni mapigano ya kiimani. Kumbe lengo la pepo hili lilikuwa ni kwamba Father Gabriel arudi katika eneo la Vatican, kule ambako chimbuko la kanisa Katoliki lilipo, na aanze kuharibu katika eneo lile. Aliharibu kanisa zima, na baada ya kuharibu kanisa hili zima, basi huku katika makanisa mengine yaliyokuwepo katika ulimwengu yanakuwa hayana mtu wa kuweza kumsikiliza, na hapo ndipo pepo hili ambalo linaitwa Asmodeus liweze kucontrol dunia kwa mara nyingine tena. Lakini pepo hili limekuwa likimzuia Father Gabriel kuweza kujiua, na amekuwa akifanya hivyo kwa umaridadi mkubwa sana. Father Thomas anakuja kushtuka kwamba Father Gabriel ameshazidiwa na pepo hili, na limekuwa ni kitu ambacho kinamuendesha sana katika mwili wake. Katika mwili wake Father Thomas anamwambia Father Gabriel kwamba sawa, tunajua kwamba pepo ipo katika mwili wako, lakini kwa kuanzia hivi sasa unatakiwa ufocus katika kusali, fanya maombi. Akasema, ewe Mungu, Mungu kama Mungu ulivyosema, yeyote atakayekusanyika kwa jina langu na mimi nipo katikati yao. Mungu kuwa na huruma. Akataja kwamba Lord have mercy. Akazidisha maombi, akazidisha maombi, na akawa anamuomba Yesu Kristo wa Nazareti atoe msaada. Ghafla wote kwa pamoja wanaunganisha nguvu zao baada ya pepo hilo kuweza kutoka ndani ya mwili wa Father Gabriel na kugeuka kuwa mwanamke. Kwa hapo ikawa nguvu zimeweza kuwa kubwa na wote wanaongea katika lugha ya Kilatini. Yaani lugha hii ni lugha ambayo Father Gabriel anasema kwamba sala zinaposaliwa katika lugha ya Kilatini zinakuwa na nguvu kubwa sana. Yaani akiwa anamaanisha kwamba nguvu inakuwa ni maradufu kuliko kuisali katika lugha ya Kiingereza au katika lugha ya Kiswahili. Mimi sijui kama ni kweli au ni uongo, lakini Mwisho wa siku tunaona kabisa pepo hili linazamishwa katika eneo kama vile theluji, na mwisho wa siku movie yetu ndio inapoenda kuishia hapo. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Pope Exorcist mwaka 2023. Bye bye for now.